Naam, karibu mpendwa katika Bwana popote pale ulipo. Ziko nyakati nasikia kuenjoy tu na kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya neema yake na wokovu aliyonipa. Nasikia kumshukuru Mungu sana nikitazama nilikotoka mpaka hapa nilipo sasa. Nauona mkono wake kwa namna nyingi sana na namshukuru sana Mungu sana sana, sio kidogo sana. Nafikiri unaweza ukawa unaiona hiyo picha hapo. Ni picha ambayo inaonyesha miaka kadhaa iliyopita, na hapo ikiwa ni kama mwaka 2007, 2007, 2006, 2007, nikiwa ni Rastafari kama unavyoona, kofia fulani kichwani, nikiwa nimevaa shati haijafungwa vifungo, lakini ndani pale pana t-shirt yenye picha ya Bob Marley. Nilikuwa nikibeba mkoba mgongoni, picha ya Bob Marley. Ukitazama baskeli yenyewe nilionayo hapo ni marangirangi tu ya Kirastafaris. Kufikia hatua niliyopo, namshukuru Mungu sana kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vimeshaingia ndani, vimejenga mizizi ndani ya ufahamu, lakini kuona kwamba leo mimi siko kwenye mazingira kama hayo, siko kwenye maisha ya aina hiyo, niko kwenye ulimwengu mwingine nikiwa namtaja Yesu. Naona sababu ya kumshukuru Mungu sana. Kwangu mimi wokovu nakiona kitu cha thamani sana sana sana, sio kidogo, sio kidogo sana. Naomba huo unaona tu kwamba nilikuwa nimeenda mbali, nilikuwa nimeenda mbali, sio jirani, kwa sababu maisha yangu yalikuwa ndio hayo, kwamba yani karibu kila kitu nataka kuonyesha kwamba I am a Rastafari. Then I think today that I need to show people that I have Jesus. Nahitaji kumwonyesha Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemwabudu, na ninahitaji kuonyesha akili itokanayo na ibada kwa watu. Yako mambo ambayo yalikuwa ni shauku yangu na nilijitahidi, nilipambana kwamba mpaka nifanikiwe. Nikiwa na umri kama wa miaka 7, miaka 7 ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja nitakuja kumiliki baskeli, nitamiliki baiskeli, lakini sio nitanunua baiskeli, no. Ilikuwa nitamiliki baskeli kwa maana ya kwamba nitatumia akili yangu, uwezo, ufahamu nilionao kutengeneza baskeli, alafu mimi nitakuwa nikimiliki hiyo. Na kweli ziko nyakati mpaka nilikuwa nimepata pesa ya kuwa na uwezo wa kununua baskeli, lakini nilisema sinunui baskeli, ila nataka kutengeneza baskeli. Baskeli hii unayoiona hapo kwenye picha ni baskeli ambayo ilikuwa ni matokeo ya akili yangu. Yalikuwa ni matokeo ya akili yangu kwa sababu nilitafutiza mabomba, niliokota bomba moja baada ya jingine. Kwa akili yangu nilianza kuipima na kuchoma bomba hizo na kutengeneza flame ya hiyo baskeli na hatimaye kufanya assembling ya vitu unavyoviona hapo, kuanza kutafuta peda, sahani, mnyololo, sijui kiti, matairi, na nilifanya assembling mwenyewe. Nilinunua tairi, nini hizo rim, nikanunua spoko, nikaanza kuzisuka mwenyewe. Nilijifunza na kila kitu nilifanya assembling mimi mwenyewe kwenye hiyo basikeli, ikatokea hivyo. Rangi nilisplay mimi mwenyewe. Sasa ni akili ambayo nasema ninaamini huku kwa mzee itakuja kufanya kazi. Itakuja kufanya kazi. Itafanya kazi. Ni ufahamu ambao kwa mzee huku ninaamini sana, ninaamini sana, ninaamini sana. Ninaamini sana kwenye uwezo wa akili. Na ndio maana mara kadhaa nimewahi kusema kwamba mimi nahisi nina akili. Sio nina akili tu kwa sababu ni na hapana, nina akili kwa sababu kuna vitu nimekuwa nikifikiri kwa uwezo wangu kwamba ninaweza kufanya, afu nikajikuta nikifanya kinaweza kutokea kwa sura niliyokuwa nimewaza. Hiki kitu huwa kinanifanya nifikiri kwamba ni kama nina akili. Sasa kwa hizi ibada ninazofanya, kuna mahali ninaelekea, kuna mahali naelekea, na ninakoelekea Ni kuonyesha ulimwengu kwamba mimi bwana nina akili bwana, mimi nina akili na ninafanya ibada, ninafanya ibada ili zinipeleke kuwa na akili. Hapana mpendwa, hapana, sio tu ili niende kwenye ufalme wa Mungu. No, kuanzia hapa duniani zinionyeshe kwamba mimi na akili, mimi ni tofauti na wasiofanya ibada. Wakati huo nikiwa Rastafari, nilikuwa nataka kuonyesha all the time mimi niko tofauti na watu wengine. It's what I was doing. Na nilitaka kuonyesha watu kwamba mimi niko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kuonyesha tofauti, nilikuwa navaa tofauti, naonekana tofauti, nakaa maeneo tofauti, na kuwa na marafiki tofauti, nazungumza vitu vya tofauti, nafanya vitu vya tofauti. Lakini sasa na huyu Yesu, nafikiri nahitaji ulimwengu ujue kwamba yuko Mungu ninayemwabudu, na ninataka huyu Mungu apate utukufu kupitia maisha yangu, kupitia kazi za mikono yangu. Natamani hivyo. Naomba Mungu anisaidie sana. Have a good time. Uwe na wakati mwema. Thanks.